Sana Kinondoni. Makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kinondoni oye!
Ninaomba tu niseme kwamba leo hii tutakukabidhi wafanyakazi taasisi za kiserikali na ambazo sio za kiserikali, hii kwa manispaa ambayo tuko karibu na zaidi za wafanyakazi karibia 3000 hivi na 974 na division na vitengo vyao. Kwa hiyo leo tutakukabidhi rasmi, najua umeshaanza kazi. Tutakabidhi shule 182, shule 82 ni za serikali na 100 ni za binafsi, na aidha shule 90 za sekondari ambapo 32 ni za serikali na 58 ni za binafsi. Kuhusu ufaulu tumeendelea vizuri sana, na nachukua nafasi hii kuwapongeza viongozi wenzangu wote wilaya ya Kinondoni, kuanzia katibu tawala, stahiki meya, naibu meya, mkurugenzi na wakuu wote wa vitengo kwa kazi kubwa walifanya, maana kwenye elimu kwa upande ya msingi tumekuwa wa kwanza Tanzania nzima. Hilo ni jambo kubwa sana kwa asilimia 98.5. Kinondoni oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakabidhi pia jumla kwako vituo 31 vya kutolea huduma za afya, vituo vya afya 5 na zahanati 25. Katika vituo vyote upatikanaji wa dawa zote muhimu ni kwa asilimia zaidi ya 96. Inaendelea zile dawa muhimu. Na wiki iliyopita nilikuwa napitia vituo vyetu vya afya vyote vinaendelea vizuri sana na vile ambavyo miradi inaendelea. Kwa naomba nikukabidhi leo pia. Nakabidhi jumla ya masoko 18 yanayotoa huduma katika wilaya. Kati hayo masoko matatu Magomeni, kuna Bwawani, Bunju yamekamilika yote kwa kipindi ambacho tumekuwa wote pamoja. Na tumeendelea kuwapanga wamachinga vizuri ili waendelee kufanya biashara zao katika maeneo hayo ambayo wanataka kufanya biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia kwa upande wa mapato tumekuwa tukipanda kila mwaka kila mwaka kushana viongozi wenzangu kwa pamoja. Kwa upande wa TRA tuna mikoa miwili ya kikodi, na mkoa wa Kinondoni wa kikodi na mkoa wa Tegeta wa kikodi, ambapo ukizungumzia mapato ya ndani katika mikoa 33 Tanzania nzima, hii mikoa miwili ya kikodi inachangia asilimia 20 ya mapato Tanzania nzima. Na hiyo tumeelea vizuri sana. Tulikusanya msimu uliopita bilioni 853 na kwa upande wa Kinondoni na upande wa Tegeta bilioni 100.2. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana na leo nitakukabidhi. Na kwa upande wa manispaa ya Kinondoni tumekuwa tukikua kila wakati, wilaya yako ikikua kila wakati, kuanzia bilioni 49 msimu uliopita, sasa hivi tunakwenda mpaka bilioni 57.2, na sasa wewe utakwenda mpaka bilioni 61 na mipango ambayo tumeipanga, na yote mipango yote tukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tuna changamoto ziko nyingi nyingi, tutazama kwenye taarifa yangu, lakini kubwa ni za migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi Kinondoni ndio sehemu ambayo kama ulivyosikia hata Mheshimiwa Waziri anakuja hapa, ni migogoro ya ardhi mikubwa, lakini ambayo tumeshaendelea kuifanyia kazi. Moja migogoro hiyo ni mgogoro wa ardhi wa Nyakasangwe ambapo kuna watu pale wako na tumeendelea kuzungumza kwa pamoja, nitakukabidhi leo kwa ajili ya kuimalizia. Lakini mgogoro wa unaoendelea upimaji kule wa ardhi Mabwepande, kuna eneo la DDC ambalo pia kuna kamati ile kufanya kazi kule kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumefikia hatua nzuri sana, pia nitakukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kuna mgogoro pia wa ardhi Mabwepande ambapo wenye mashamba pia tumeanza kufanya vikao kama wiki mbili zilizopita. Tumeanza mwanzo kabisa, lakini tumeendelea kuwa na vikao vya pamoja kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa ambaye ana mwenye hadhi ya ardhi yake, ana haki ya ardhi yake, na wale ambao wameingia bila kufuata haki ya ardhi yao.
Kushukuru wewe kwa kukubali kuja hapa tuweze kukabidhiana, lakini kushukuru zaidi kwa hiyo brief report, lakini na haya yote ambayo umeyazungumza. Kazi ambayo iliyoko mbele yangu mimi binafsi au sisi wote ambao tuko hapa ni kuhakikisha sasa haya mazuri tuliyoyafanya tulipofika hapa tunayaboresha zaidi, tunayapeleka mbele zaidi. Hilo ndio jukumu. Na katika hili mimi nikuhakikishie kwa umoja huu, kwa mshikamano huu, tutahakikisha kwa kweli tunaipandisha zaidi Kinondoni ikuwe ya kwanza kwenye elimu, iendelee kwenye maji, kwenye afya, kwenye barabara na usalama wa kwenye mitaa yetu. Hayo nitashirikiana na wenzangu kwa moyo wote kabisa bila kusitasita hata kidogo au bila uoga. Nafahamu na tunaona kwamba lazima tuhakikishe mitaa yetu ulinzi na usalama unaendelea kuboreshwa. Ulinzi na usalama unaendelea kuboreshwa kwa watoto wetu na akina mama, hasa watoto wa kike, dhidi ya watu wote wenye matendo yale mabaya mabaya ya ubakaji, ya ulawiti, ya kipigo, Na vitu vingine vya namna hiyo. Kuhakikisha Kinondoni yetu yale majina yale ambayo mtu mwingine akisikiza Kinondoni tu anajua ni madawa ya kulevya. Ni jukumu letu kuhakikisha tunaendelea kupambana na madawa ya kulevya. Sijui wadada nani wale wanaouza miili yao, kuhakikisha ni jukumu letu hili sasa. Pale ulipofanya, sisi tutaenda tufanye zaidi kuhakikisha mitaa yetu hii inakuwa salama dhidi ya ukatili wa kijinsia, dhidi ya madawa ya kulevya, dhidi ya ukimwi, lakini pia dhidi ya vibaka vibaka. Na niwashukuru sana katika hiyo pia, maana si muda mrefu sana tulisikiliza Dar es Salaam jinsi ilivyokuwa na Panya Road, lakini sasa hivi unatembea wala huna hofu ya kuchukuliwa simu au kuchukuliwa nini. Kwa hiyo ndio mambo ambayo mimi pamoja na wenzangu hawa itabidi tuendelee katika namna yoyote ile kuhakikisha usafi, ukatili wa kijinsia, masuala ya ukimwi, madawa ya kulevya, usalama kwenye mitaa, mtu atembee bila kuwa na hofu kwamba ana simu fulani atakuja, kijana fulani hivi atakuja achukue. Hayo ndio gia ambayo tunahitaji kuiweka vizuri na tutembee kwa pamoja ili kuhakikisha Kinondoni hii tunatoa huduma bora kwa wananchi katika kila eneo, lakini pia inakuwa salama zaidi kwa kila mmoja wetu kutembea asubuhi, mchana, jioni, hata usiku pasipokuwa na uoga wowote. Na haya tutaenda tuyafanya. Na kuyafanya haya mimi peke yangu siwezi kuyafanya kama Mtambule, mkuu wa wilaya. Najua umetengeneza timu nzuri hapa, ni sisi wote, katibu tawala na viongozi wote ambao tuko hapa, kila mmoja kwa majukumu yake. Mimi niwahakikishie ushirikiano tena muda wote. Ofisi yangu mimi sio ya kuweka appointment, wewe ukuje tu muda wote ile. Na nitagawa namba yangu ya simu hapa. Muda wote wewe piga simu, tuma message, nitajibu kila message inayotumiwa, kila simu nitakayopigiwa, nitahakikisha kwamba na call back. Kwa hiyo ushirikiano na katika utumishi wa umma huu, mtu akisema unajua mimi naweza nikahiari kuwasiliana na mstahiki meya au ni hiari kuwasiliana na mkurugenzi au na Chama chetu cha Mapinduzi, pengine atakuwa hajielewi. Tunayemhudumia ni mtu huyu mmoja, awe mamlaka ya maji, iwe watu wa benki, iwe barabara, iwe nani, mkurugenzi, tunayemhudumia ni mtu mmoja. Kwa hiyo ushirikiano kutoka kwangu ni wa 100%, sitoi hata 1%, ni 100% nitashirikiana na kila mmoja, na hiyo itakuwa kwa wakati wowote.
Sema kwamba tutaenda kama pacha kwa ushirikiano. Nakushukuru sana sana, tuliweza kushirikiana. Na binafsi yangu niseme kwamba nitakumisi, lakini kukumisi kwako wakati na ripoti kwa Mheshimiwa Asadi aliniambia kwamba kama yeye, nilimwambia mheshimiwa ulinikwambia vipi mheshimiwa? Nilimwambia naambia mheshimiwa nilikuwa tuko pamoja, akaniambia wewe utanibeba zaidi. Yeah. Kwa hiyo na imani kwamba Mheshimiwa Saadi tutaendelea kushirikiana. Kama unavyojua manispaa Kinondoni ina changamoto nyingi sana. Viongozi pasipo kushirikiana hatutafika, lakini huu ushirikiano wetu ambao uko, ambao unaupata kabisa, na nasema najivunia sana kuwa na jemedari wangu mstahiki meya manispaa Kinondoni. Yeye amekuwa akinibeba, akinishika sana, lakini nikienda kwa upande mwingine na Mheshimiwa DC na DAS, kwa maana kwamba ofisi ya mstahiki meya, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi, wote tulikuwa kitu kimoja, na ndiyo siri ya mafanikio ya manispaa Kinondoni kuwa hapa tulipo.
Chini ya wewe kama mkuu wetu wa wilaya tumeshiriki vizuri na pamoja tumefanikisha mambo mengi. Mimi nichukue fursa hii niseme hukuwahi kunikwaza, ulinivumilia na nilikuvumilia, na ndio swala la uongozi unavyotakiwa kuwa. Lakini hata na wenzangu waheshimiwa madiwani kadhalika, hata watendaji, kama ni mkwaruzano, ulikuwa ni mkwaruzano wa kutaka mambo yaende, na kwa kweli yamekwenda, ndio maana Kinondoni inang'ara. Matarajio yangu ni kwamba namna ambavyo umeing'arisha Kinondoni kwa ushirikiano na sisi, utakwenda pia kuing'arisha wilaya ya Bahi. Nikutakie kila laheri, Mungu akupe afya njema na ukaendelee kuhudumu. Comrade Saad, wenzetu wa CCM wameshasema kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Ulipofika tu ukumtafuta mkurugenzi Kumtafuta meya kwanza ulienda kwenye Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni nini? Chama ndio msingi, chama ndio baba yetu. Baada ya hapo umekuja kwetu. Kwa kuwa chama kimekwisha kupokea, na sisi nasema tumekupokea kwa mikono miwili. Mimi kama meya, naibu meya, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutakupa ushirikiano wa dhati kabisa. Tutafanya kazi na wewe kwa nguvu zote. Kama tulivyoshirikiana na Gondwe, tutashirikiana na wewe na hatutakuangusha.